Somo hili ambalo Mungu anataka tujifunze la kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo, jambo la muhimu sana ambalo anahitaji watu wajue ni kwamba tuweze kutambua na kututazamisha fainali ya imani yetu. Kwa hiyo ni muhimu tuweze kujua fainali ya imani yetu na wapi tunapokwenda. Hapa naongelea wanadamu wote. Huyu Yesu alishakuja hapa duniani miaka 2000 nyuma iliyopita, akaishi kama binadamu wengine, ijapokuwa yeye alitoka mbinguni kwa Baba, akakaa na sisi, nasi tukauona utukufu wake, kwa maana ni mambo mengi aliyoyafanya. Aliponya watu magonjwa, alifufua watu, alikemea pepo na wao walimtii. Bahari pia ilimtii na pepo za bahari zilimtii. Alijulikana sana, lakini watu wake wakamtenda mambo ambayo waliyatenda. Lakini hayo yote waliyatenda kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu kwamba Yesu Kristo ilimpasa aje duniani aishi kama binadamu kama sisi, ajaribiwe kama binadamu kama sisi, ila asitende dhambi. Na ndivyo ilivyokuwa. Yesu aliishi kama binadamu, alikula kama binadamu, alikaa kama binadamu, lakini ndani yake ilikuwepo roho ya Mungu. Na sote tuliuona utukufu wake, kwa maana Yesu aliishi duniani na kutenda mambo makubwa. Kile kitabu cha Yohana 1 mstari wa kwanza, nitarukaruka pale ila tutaelewana. Kimeandikwa, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Lakini ukisoma hiyo hiyo 1:14 imeandikwa, naye neno ambaye ndio Mungu alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Mtu ambaye tuliuona utukufu wake ni Yesu Kristo peke yake, na ndiyo anayezungumziwa hapo kama neno. Yesu Kristo ni Mungu na alikuja duniani ili aweze kutafuta kilichopotea. Wewe mwanadamu ni mwanadamu uliyepotea. Yesu alikufa ili akutafute wewe mwanadamu. Lazima ujue haya mambo na yaingie ndani yako, ya kwamba inakupasa umjue Mungu na uanze kumtumikia yeye siku zote. Yesu Kristo anarudi kulinyakua kanisa lake. Yesu Kristo anarudi kuwachukua watu walio wake, watu walio wake. Kitabu cha 1 Wakorintho 9:24 hadi 27 imeandikwa, je, hamjui ya kuwa wale washindanao kwa kupiga mbio hupiga mbio wote, lakini apokeaye tuzo ni mmoja? Pigeni mbio, naam, hiyo ili mpate, na kila ashindaye katika michezo hujizuia katika yote. Basi hao hufanya hivyo kusudi wapokee taji iharibikayo, bali sisi tupokee taji isiyoharibika. Hata mimi napiga mbio vivyo hivyo, si kama asitaye, napigana ngumi vivyo hivyo, si kama apigaye hewa, bali nautesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiria wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Paulo alikuwa anajua kwamba unaweza ukawa hata ni mhubiri wa neno la Mungu, unaweza ukawa hata unahudhuria kanisani, lakini anasema hivi, anautesa mwili wake ili isije ikawa mwisho wa siku na yeye akaja kukataliwa. Unakataliwa kwa staili gani? Kwenda kwako kanisani haimaanishi Yesu akirudi atakuchukua. Kuwa mhubiri wa neno la Mungu mzuri haimaanishi kwamba Yesu akirudi atakuchukua. Kuomba sana na kufunga haimaanishi kwamba Yesu akirudi atakuchukua. Ni lazima ujifunze kuutesa mwili wako ambao unapingana na sheria ya Mungu. Hautaki kutenda yaliyo mema. Yesu watu atakaowachukua akirudi ni watu walio watakatifu, watu waliojitoa kwa kazi ya Mungu, watu ambao wameutunza mwili wao, watu ambao siku zote waliishi kwa kujitakasa. Hao ndio watu ambao Yesu atawanyakua pindi atakaporudi. Na haya mambo ni ya msingi na wote lazima tuyaelewe. Waibrania 10:24 hadi 25. Waibrania 10:24 hadi 25 imeandikwa, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile kuwa inakaribia. Nimewambia kwamba siku ile ya kurudi Yesu Kristo imekaribia sana, imekaribia sana, imekaribia sana, ipo karibu. Inaweza ikawa kesho au kesho kutwa au hata leo. Yesu Kristo yupo njiani. Tengeneza njia yako, anza kuishi maisha matakatifu. Anza kuishi maisha matakatifu kwa kufuata amri za Mungu. Kwa nini useme wewe ni mtu wa Mungu na bado unazini? Kwa nini useme wewe umeokoka na bado unashiriki matambiko majumbani mwenu au katika ukoo wenu? Au unasema wewe ni mtu wa Mungu alafu unafanya ibada za wafu? Hayo ni mambo ambayo yanakosti sana maisha yako. Lazima ujijaribu kujitenga. Lazima ujaribu kujitenga. Luka 21:34 hadi 36 imeandikwa, basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakaao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika hayo yote yatakayotokea na kusimama mbele za Mwana wa Adamu. Hili ni neno la Mungu kabisa, kwamba Mungu anataka tujiazali mioyo yetu isije ikalemewa na anasa za hii dunia, ulevi na masumbufu ya maisha haya ya aina tofauti tofauti. Kwa maana siku ile itakavyofika ikashtukiza ya kurudi kwa Yesu kulinyakua kanisa lake, ikawakuta mkiwa katika ulevi, ikawakuta mkiwa katika anasa, ikawakuta mkiwa katika masumbufu ya dunia, bila kukaa katika nyumba ya Bwana. Tathmini iliyopo saizi, wanaume wengi wanabezi katika maisha ya masumbufu ya maisha haya ya dunia. Ukiingia makanisani utakuta wanawake wengi sana ndio wamejaa makanisani, lakini wanaume ni wachache sana. Ukiwauliza wanaume wanasema wanahangaikia maisha ya dunia haya, lakini neno la Mungu linasema tujiazali mioyo yetu tusije tukalemewa na anasa.
au ulevi na masumbufu ya maisha haya ya duniani. Maana Yesu Kristo ni hakika kwamba anarudi na yupo karibu. Haya maneno yote ninayokupatia ni kuthibitisha katika Biblia kwamba Yesu Kristo anarudi. Je, atakukuta upo katika njia gani? Hilo ndo jambo la kujifunza na kulielewa.